Karibu Tuzo Online.
Mbona unacheka?
Nacheka kwa sababu
Yaani unacheka kwa maana ukubaliani au unacheka maanake unawafurahia wapinzani wao? Yaani vicheko unajua vina maana vingi hivi.
bado tuna imani kama taifa na mentality ambayo sidhani kama inaweza ikatusaidia kwenye mpira wa kileo. Ndio maana watu kama hawa wakuja, unajua mashushushu wamekuja, kama kuna watu wamekuja kukupeleleza, dunia ishatoka huko kitambo sana, kwa sababu timu kuja kufanya research kuweza kumjua mpinzani wake ni mbinu kabisa za kisasa. Kwa hiyo hakuna ubaya yoyote, mwenye timu bora siku zote atashinda. Kwa hiyo unaposikia wapinzani wetu wamekuja, wako hapa, wanatupeleleza, wanatuchunguza, hakuna kitu chochote kile cha siri. Mchezo mpira wa miguu unachezwa uwanjani, yani kwenda kufahamu ubora wa mpinzani wako si hata jambo geni. Wenzetu wanakwenda kabisa uwanjani, yani unamwona Jose Mourinho anakwenda Old Trafford na ana mechi inayofuata dhidi ya Manchester United, anakwenda kutazama opponent wake, ajue ubora wake kwenye mchezo aliocheza dhidi ya huyu aliperform vipi, nani alianza kwenye kikosi. Kwa hiyo si hata vitu vya kuwekwa kama kuna vitu vya siri sana vinafanyika. It's not an agenda, it's not a big deal kabisa kwamba kwa mpinzani wako kuja kukutazama, kuja kuona mnachezaje, wapi mko bora, wapi mna udhaifu, ndio sayansi ambayo inazungumzwa.
Sio big deal.
Kwa hiyo kama sisi bado hatujaamka na kuona umuhimu wa kwenda kuwasoma opponent wetu, wenzetu wameamka. Kwa hiyo hata ile neno ushushushu, yani tumii sio hata ushushushu, ni njia za kisayansi ambazo wanazitumia kufahamu strength na weakness za opponent, na sio dhambi duniani kote.
Kiungo mkongwe, aina za mechi ambazo amepata klabu hizi kuelekea msimu mpya ujao. Unajua kila mmoja na mtazamo wake. Young Africans akitazamwa amecheza na DTB, amecheza na
Pan Africa.
Pan Africa, yes,
Pan Africa ndio.
Nini Friends Rangers.
Forest Rangers, yeah.
Aina ya mechi sidhani kama ni shida. Kuna mtu anaweza kaona labda kipimo hichi ni eti labda ni kidogo sana au amecheza fulani, hapana.
Kwa Young Africans ni kidogo.
Kipimo inategemea na mwalimu anataka kitu gani kwa muda gani. Inawezekana ukaona mechi ambazo anacheza, yawezekana anataka kuanza kuangalia mfumo. Unapotaka kuangalia mfumo unautumia na style mtakaoenda kucheza, si lazima utumie timu ngumu sana. Unaweza kutumia timu ya kawaida tu na mkaenda kucheza. Ndio maana unaweza kuona hata hao sijui Liverpool sijui nani wanacheza mechi hizo rahisi, kuna mtu anafunga goli 12, anafunga goli ngapi, kujiandaa na baadhi ya mechi hizo kubwa. Kwa hiyo to me, vipimo sio tatizo, depend mwalimu anataka kitu gani kwa ajili ya mechi inayokuwa inafuata.
Anataka kitu gani?
That's all. Sio shida eti kwamba hawa hawajacheza na timu ngumu, hapana.
Sawa. Hiyo kiufundi zaidi hiyo kaiongea kiufundi.
Eti hawajacheza na timu ngumu ndio sababu, hapana, haiko hivyo.
Tutakuja kuwasikiliza pia waoka mikate maandalizi yao pia ya ligi kuu.